Kana standard ya Simba wachezaji waliokuwepo ni iko juu sana, yeye alishindwa kumatch moja kwa moja. Labda angekuta local players wanacheza pale wengi Simba katika yale maeneo muhimu ya kina Chama wapi wapi, labda tungeweza kumuona ni starman vile vile katika timu, lakini kuingia kwenye first 11 ya Simba ameshindwa. Hiyo sio siri, kwa sababu ukisema tunahitaji muda wa kuadapt, of course inawezekana akawa anahitaji muda wa kuadapt kwa muda mrefu, lakini inakuwa too much sasa, alafu tunaelekea mwishoni mwa msimu. Amekuja katikati ya msimu, eh? Ukiangalia idadi ya mechi, dakika alizocheza kusema kweli ni chache sana kwa mchezaji wa kimataifa kama yeye. Na mwishoni mwa msimu tatizo, Simba inahitaji kuimarisha kikosi kwa wachezaji wa kimataifa, lakini sisi tuna limit.
Yeah.
Kwa hiyo wengine lazima watoke, wengine lazima waingie.
Ndio.
Atatoka Chama, atatoka Bwalya, atatoka Wawa, atatoka Onyango. Yaani ukiangalia zile wachezaji wa kimataifa ambao hawachezi, yeye ndio sana. Afadhali hata wale mastrika wawili pale mbele wa kimataifa Kagere na Mugalu wanabadilishana nafasi kila siku. Lakini yeye ndio hayupo kabisa. Inapotokea nafasi ya kuchomoa mtu, kwake yeye inaonekana kitakuwa ni kitu rahisi sana kwa kocha na viongozi.
Kutokana na kutokucheza.
Chaguo la kwanza.
Hivi kuna decision ambayo ilikuwa imefanyika, gambo ambayo ilikuwa imefanyika na Simba ambayo nadhani haikupay off. Ya kumtoa Kahata kutoka kwenye ligi kuu bara kumleta kwenye michuano ya kimataifa, yani Champions League, na kumtoa Chikwende kwenye huko Champions League kumleta kwenye ligi.
Yeah.
Maybe aim ilikuwa ni Chikwende apate nafasi zaidi, na sababu ndio hiyo ambayo ilikuwa imetolewa.
Nafikiri kwa kanuni Chikwende asingeweza kucheza
Kwa kanuni zilikuwa zinambana.
Yes, asingeweza.
Champions League. Yeah.
Na ndo sababu yeye pia kuja huku, lakini pia imeshindwa kuleta impact. Na Kahata likewise kwenye Champions League naye
Sababu huko mmoja wa kimataifa itakiwa lazima atoke.
ilikuwa lazima atoke, yes of course. Lakini I think ndo kama alivyozungumza Edo, labda haijamwendea sawa, na kuto kumwendea sawa haimaanishi kwamba ni mchezaji mbaya, inaweza kaja akamwendea sawa sehemu nyingine.
Lakini Jobu na Mbangile, Paul, amuoni nature ya usajili wake nayo labda haikuwa sawa.
Yeah.
Ghafla ghafla.
Kwamba
Hiyo bila kupepesa.
mechi ya kwanza kule ameshine akafunga bao, mechi ya pili huko akacheza cheza vizuri, tayari mkataba mkononi. Simba walimuona kabla hizi mechi mbili dhidi ya Platinum.
Hapana.
Eh?
Paulo amejibu upesi upesi sana, hapana. Ni swali la kujiuliza kweli kweli, na unajua lazima tujiulize maswali magumu kama hayo muda mwingine.
Alafu
Alionekana kabla ya hapo akicheza?
Unajua shida ni nini? Shida itakuwa ni kama vile tunavyosema kama mahakamani, yani your words against mine. Yani itakuwa tu ni maneno yetu dhidi ya maneno ya Simba, kwamba si tukisema hamkuwahi kumuona tutakwambia nyinyi mna uhakika gani?
Labda tulishamfuatilia muda mrefu tukaona maendeleo yake ni mazuri.
Umeona? Na utetezi huo wanaotoaga kwa wachezaji wengi sana. Vilabu vingi hapa Tanzania, viongozi wewe wote tu. Yani utetezi watakwambia tushawahi kumuona, tushafanya hivi, tushafanya.
tulishamuona ya.
Kwa hiyo
Lakini kiuhalisia si kweli.
Mi kitu ambacho naweza kusema,
si ndio hivyo sasa, kwa sababu itakuwa yeye anakataa,
Ya.
wewe unasema,
wewe unakubali, wewe unakataa, mwisho wa siku anajua yeye. Lakini ukweli ni kwamba tunajua kwanza hizi timu hazina mascout. Yani huo ukweli.
yeah.
Sure.
Lakini watakwambia bwana, mimi niliwahi kumuona kule na kule na kule. Maana huo utetezi huo unaonaga hata kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, viongozi wanaandika kabisa, tuliwahi kumuona kule siku fulani na siku fulani, tukafanya hivi, tukarudi, tukafanya hivi.
Mimi kitu ambacho
Sasa mtu anakueleza hivyo kwa sababu hukuwa naye, inabidi uwe Tomaso tu, yani unasadiki tu basi, mambo mengine yaishi.
na uhakika ambacho inawezekana ikawa na uhakika hawakumuona kabla, ila na uhakika walimfuatilia baada. Yaani baada ile first game ndo alianza kumfuatilia kujua kwamba okay, mechi zake za nyuma ilikuwaje na vitu kama hivyo. Lakini ukiniambia kama alimfuatilia kabla ya first game, ndio nitakataa mpaka nakufa.
Alafu sijui labda kuna umaskini wanao wale Platinum au sijui mkataba ulibakia vipi, lakini Platinum wao kusita kumuuza.
Yeah.
Ilikuwa upesi upesi.
Waliona labda kuna kitu ambacho wao walikijua kwamba bwana ili dili kwetu sisi zuri sana kama mchezaji mwenyewe ni huyu. Hebu ngoja tuichukue hii.
Unajua Edo, usajili jinsi ulivyo, kutomfuatilia mchezaji kabla alafu ukaenda kumsajili baada ya kukabiliana naye sio dhambi. Ngoja nikutolee mfano rahisi.
Sio dhambi.
Ngoja nikutolee mfano rahisi. United hawakuwahi kumscout Cristiano Ronaldo. Baada ya kucheza naye dhidi ya Sporting Lisbon, wakati wanarudi sasa safarini, wachezaji nafikiri mmoja wapo alikuwa John O'Shea, wakamshawishi Sir Alex
Walikuwa ni Gary Neville na Ryan Giggs.
na mwingine O'Shea, wakamshawishi Sir Alex na Carlos Queiroz, mleteni yule kijana. Wakati hiyo kauli ilivyotoka, ndio akatumwa mtu waanze kumfanyia, yani kuchukua mikanda yake nini, kumwanalyze.
Kwamba yuko vipi, anafanya vipi, wapi wanaweza wakaenda kumboresha. Kwa hiyo hawakumfanyia scouting kabla, ni baada ya kucheza naye wakaona kwa tumwangalie atakuwa vipi.
Yeah.
Na usajili jinsi ulivyo. Na hii kauli aliwahi kuitoa Rafa Benitez, sio kila mchezaji mzuri atafiti katika timu yoyote.
Yeah.
Ni kweli.
Kwa muda mwingine mtu tu afiti tu kwamba hayuko hapa. Mfano rahisi, mimi sitaki kuamini kama Juma Balinya sio finisher mzuri.
Inatokea tu.
Imehappen tu, yani haikuclick ndani ya Yanga. Au kama ilivyokuaga kipindi kile wakati Simba alivyomsajili Mavugo.
Yeah.
Wakati uko kwao kule Burundi anaweka tu back to back misimu miwili mfululizo top scorer. Anakuja hapa, yani unaona kabisa magoli hayapo tu.
Kila kitu ndogo.
Na hata alivyoenda kwenye ligi ya Zambia pia amefanya vizuri pia.
Alafu yes, kwa hiyo sometimes hivyo vitu vinatokea kweli kwenye football. Na mtu pia unaweza ukasema unaweza ukamscout mtu hata misimu miwili mfululizo ukaridhika katika kila kitu anachokifanya, unamnyanyua yule unampeleka kwenye timu yako, unaona aish, viko unataka kuniambia kwa mfano United walikuwa hawajui chochote kuhusu Alexis Sanchez, then mnamweka pale kwenye matofali ya kuchoma, unaona balaa lake lilivyo,
Wakakuwa najua.
Ila George na Legendary na Mwanaidi na Job, swali la kujiuliza, Chikwende ni mchezaji mbaya ama hakupata airtime kupitia benchi la ufundi?
yani kama pacha.
Hilo swali la pili. Swali la tatu, nafasi anayocheza kuna kina nani?
Mimi nadhani nafasi ya kucheza kapata, lakini sehemu kubwa ambayo yeye inabidi amconvince kocha si nafasi ya kucheza wakati anacheza mazoezini. Alikuwa anaonyesha kitu gani mazoezini ambacho kinamsukuma kocha each and every day au anamrudisha kwenye first 11 ama kwa kupitia sabu au kwa kuanza.
Yeah.
Kwa hiyo kocha hawezi tu kumpa nafasi kwenye mechi. Yeye ndo anakaa na wachezaji wakati sisi hapa tunapiga mdomo, ujue Simba yuko mazoezini.
Yeah.
Always. Kwa hiyo anakaa na wachezaji kila siku. Ukiona mchezaji anapangwa sana, hata kama perform sana kwenye mechi, ujue ana impress sana mazoezini.
Sana mazoezi.
Kwa hiyo nadhani hii swala litaanzia mazoezini, si kwa zile dakika alizokuwa anapewa. Na kuna mchezaji ambaye kocha anasema huyu msimuache kwa sababu kwenye mazoezi anamuimpress, kwenye mechi kuna vitu fulani anashindwa kuonyesha. Nasikia hata kocha wa Yanga kwa Waziri Junior hivyo. Nasema huyu atakuwa huyu jamaa bonge la mchezaji. Lakini bado Waziri hachezi sana.
Yeah.
Kwa hiyo inatokea hivyo. Uzuri wa yule mchezaji kwa mechi ambazo mimi nimemuona mimi mwenyewe ningemsajili. Kwa mfano ile mechi ambayo ilichezwa Zimbabwe, ukiangalia nani anamkataa?
Zimbabwe.
Na hakuhusishwa na Simba tu yule.
Sure.
Alihusishwa na Yanga, Azam mwenyewe.
Nafikiri alichezaga mpaka Simba Super Cup zile mechi za
Yeah.
Ni mzuri, ni mchezaji mzuri.
pale.
Yaani kwa uzuri ni mchezaji mzuri.
Kwa hiyo ameshindwa tu kuclick, mwisho wa siku tusubiri kitakachoendelea.
Yeah, ni vitu tu vimekataa kuhappen.
Unaweza ukaclick alafu waliokuwa mbele yako wana perform vipi. Unajua muda mwingine inakuwa rahisi kwa mwalimu, kwa kocha kuambia nenda kacheze kama wale watu ambao wako mbele yako pia wa perform vizuri. Na kocha yoyote siku zote anakuambia kama kikombe hakijapasuka kwa nini ukifix. Kwa hiyo waliokuwa mbele yake walikuwa wana perform vizuri katika nafasi yake. Na kwa nini nibadilishe na wakati wewe bado
Na sio
Lakini kinachonishtua katika hilo ni kwamba ujue mimi naangalia sabu.
hujafika pale?
Wanaingia wachezaji watatu leo sabu, zidi ya Namungo haupo, kesho zidi ya KMC haupo.
Yeah. Haupo.
Of course wana perform vizuri, lakini nao hawachezi dakika zote, dakika 70 kibao kinamvuta
Yeah, hiyo ndio inayotishia. Yeah, hiyo ndio inayotishia. Hiyo
na ndio
mtu.
ndio inatishia.
unaona wanaanza kuingia kina Dilunga hata wakina wengine.
Ataingia Dilunga,
Kuna kitu hakipo sawa.
ataingia Ralibwalia,
Yeah.
Yeah, kuna kitu hakipo sawa.
ataingia.
Ilianza hivyo, unajua ilianza hivyo hata kwa Morrison. Morrison mwanzoni Simba alikuwa hajaklik bado. Kiasi cha kwamba kila mmoja akawa anazungumza kwamba sababu ya Simba kumsajili Morrison ilikuwa haijaonekana.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Na pengine mashabiki wa Yanga akaanza kuona okay, kumbe kilikuwa ni kitu cha kawaida kumpoteza Morrison. Lakini baada ya kuseto unamwona kile ambacho anakifanya, impact yake inaonekana. Sasa hivi kama haanzi ataingia kutokea substitution. Yaani ni lazima kwenye sub utamkuta Morrison anaingia kwenye zile sub tatu. Na pengine Gomez msikia akikiri kwamba Morrison ni mzuri zaidi akitokea substitution. Impact yake unaiona game after game, game after game. Sasa kwa Chikwende imeshindwa ku work out. Kuna nyakati ambazo alikuwa anapewa dakika alafu kila kitu hakifanyi kazi.
Na
Alisajili yule center back mwingine nani? Mdua, somebody Mdua.
Mudua,
Peter Mudua na Junior Lokosa. Naam.
wote wameondoka.
Ndio.
Naona mnataka kuanza kuyacha.
Wala mzi kule Mapinduzi Cup.
Fair question.